Lakini kama kiongozi lazima ningeongeza moja mbili. Maombi yangu ya kwanza, Your Excellency, tumejengewa abattoir inaenda kuisha, inaenda kufanya kazi. Hawa watu unawaona hapa wengi hawana mifugo.
Mama wenu wa kaunti amesema ya kwamba kuna watu wengi wamepoteza mifugo yao kwa sababu ya kiangazi. Ni kweli ama si kweli?
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Ilikuwa ni tarehe 8 Februari mwaka huu, wakati ambapo mwakilishi kina mama wa Isiolo Mumina Bonaya alimwomba Rais William Ruto kuwakumbuka wafugaji waliopoteza mifugo yao kutokana na kiangazi na mafuriko.
Tumejengewa abattoir inaenda kuisha, inaenda kufanya kazi. Hawa watu unawaona hapa wengi hawana mifugo. Mifugo yao ilienda kitambo sana. Kwa hivyo Your Excellency, maombi kwako, restocking uweke focus. Vile umeweka mambo ya fertilizer focus, vile umeweka mambo ingine yote focus, Your Excellency, utufanyie namna restocking ifanyike kwa hii waweze kuwa na shughuli.
Hata hivyo, Rais William Ruto aliahidi kuwa atatimiza ahadi ya Mheshimiwa Mumina wakati huo.
Number 2, mama wenu wa kaunti amesema ya kwamba kuna watu wengi wamepoteza mifugo yao kwa sababu ya kiangazi. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwatangazie hivi, kama serikali tuko na mpango ambayo inaendelea sasa. Hii kaunti yenu ya Isiolo tuko na ng'ombe na mbuzi 53,000 ya counties 10 za wafugaji ambayo tumesema tutawapatia ng'ombe na mbuzi ya restocking. Ile kitu tutafanya ni viongozi pamoja na machiefs pamoja na wale viongozi wengine wa vijiji watatusaidia kuidentify ama kutambulisha wale jamii ambao wamepoteza mifugo yao kabisa, ndio tuweze kuwasaidia tuwapatie mifugo kwa program ya restocking ambayo tayari nimeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 1 ya kufanya hiyo kazi. Mnanielewa?
Mwezi mmoja baadaye, wakazi wa maeneo athirika wana kila sababu ya kutabasamu baada ya ahadi ya rais kutimizwa. Wiki hii wakazi wa Burat, Ngaremara na Garbatula kati ya maeneo mengine wamepokea mbuzi kutoka kwa serikali, shughuli ambayo inasimamiwa na machifu wa maeneo husika.